Kibamia kitumia hivi kutomba kuma ya mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume ambao wamezaliwa na bahati mbaya, naweza nikasema wamezaliwa na bahati mbaya kwa sababu wana kibamia, lakini kuwa na kibamia sio tatizo, lakini endapo kama utafuata hizi mbinu ni kwamba hata kama utakuwa na kibamia ni kwamba mwanamke atakuwa na enjoy wakati unapokuwa unamtomba, na hali hiyo itamfanya mwanamke kuona kwamba wewe ni fundi katika swala la kufanya mapenzi. Hata kama utakuwa na kibamia, ni kwamba mwanamke ataweza kuenjoy kabisa wakati unapokuwa unamtomba, endapo kama unamboa, hata kama mboo itakuwa inalingana hivi, lakini ukifuata hizi mbinu ambazo nitaweza kuzitaja ni kwamba lazima mwanamke aweze kuenjoy. Mbinu ya kwanza kabisa ni kwamba hakikisha unampapasa mwanamke ipasavyo, mpapase kwa ufundi katika sehemu ambazo wengi wanazijua: matiti, shingo, uti wa mgongo, kitovu, wengine wanapata hisia zaidi katika nywele. Kwa hiyo hakikisha unapapasa hizi sehemu ambazo nimeweza kuzitaja kwa ufundi zaidi. Na pia mbinu ya pili, hakikisha unaburuzisha mboo yako katika kuma ya mwanamke kwa ufundi zaidi. Yaani hakikisha unaburuzisha mboo yako kwa ufundi zaidi, kwa sababu kibamia cha mwanamume huwa kinaleta msisimko zaidi mwanamke anapokuwa anakiburuzisha katika kisimi cha mwanamke. Na pia mbinu ya tatu ni kwamba nyonya kuma ya mwanamke. Nyonya kuma ya mwanamke kwa ufundi zaidi. Hii pia ni mbinu mojawapo ambayo inamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Na pia mbinu ya tano ni kwamba chezea mashavu ya kuma ya mwanamke ukiwa unaingiza mboo katika kuma ya mwanamke. Hii pia ni mbinu ambayo itamfanya au itakufanya wewe mwanaume mwenye kibamia kuweza kumfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi kutokana na msisimko ambao atakuwa anaupata. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni kwamba ingiza mboo ukiwa unamweka katika staili ambazo lazima aweze kuisikia hiyo mboo. Ni kwamba hii staili ya kifo cha mende miguu mabegani, kimbuzi kagoma, maneno ukutani. Ni kwamba hizi staili huwa zinafanya sehemu ya G-spot ya mwanamke iweze kuguswa iguswe na mboo. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kufanya au ni mbinu ambayo itafanya mwanamke aweze kuenjoy hata kama utakuwa na kibamia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hivi. Lakini kama unahitaji kupata staili za kutomba mwanamke ambaye ana kibamia, ni kwamba itafanya au natakiwa kuonyesha WhatsApp kwa namba 0713728736. Mwanamke ataenjoy zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umetazama hizo video za kutombana kwa mwanaume ambaye ana kibamia. Lakini kumbuka pia unaweza kupata video za kutombana. Kwa hiyo hakikisha unacheki WhatsApp kuna namba ambayo unaiona katika screen yako, na pia unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kumbuka ukipata hizi video ni kwamba zitakusaidia, utalipia shilingi 10,000 kuweza kuzipata hizi video.